Upande wa Valentine ulivishwa pete.
Mm.
Umeona? Lakini jinsi ambavyo imekaa na mimi kukutana na yeye katika mitaa mbalimbali, sije kukuona na hiyo pete. Tatizo ni nini? Kwa nini uheshimu lile tukio?
Ah, yani hapo ndo ninapotamani kusaidiwa. Nisaidieni ndugu zangu.
Ambaye atakusaidia ni nani? Ah, we usisogelee mic. Tulia.
Kwa nini?
Yeah.
Kwa...
Kwa sababu ile pete ulipewa wewe. Umeona? Na mimi kiuhalisia nakumbuka mpaka aina ya pete, jinsi ambavyo ilikuwa imekaa. Nakumbuka kumbukumbu zangu ziko mpaka leo. Na nikuona umejiremba, labda umevaa vipuli nini na nini, sio pete ile ambayo mimi niliona ukivishwa pale. Kwa nini uheshimu ile tukio?
Ah, unanisema vibaya Ngea. Kwa nini useme kwa nini siheshimu?
Basi kwa nini uifanye?
Ngela utamuua mtoto wetu. Msaidie.
Okay, haya. Don, tarejea kwako. Na tupo na mtu ambaye ndo alivalisha pete ile pale, ambaye ni Papa.
Yep.
Papa, nitakupeleka direct kwenye swali kwamba unafurahishwa na huyu kuto kuivaa pete yako?
Sawa. Ah, najua sababu, kwa hiyo ya hainisumbui.
Unajua sababu? Sababu ni nzuri au sababu ni mbaya?
Sababu ni nzuri.
Sababu ni nzuri.
Yeah.
Analinda nini ama mnalinda nini?
Kwanza sio swala la kuliongea comfortable, lakini ile pete kwanza ilikuwa kubwa.
Pete ilikuwa kubwa.
Yeah.
Pete ilikuwa kubwa.
Pete ilikuwa kubwa. Kwa hiyo ilikuwa ni zoezi la kuitoa pale na kuirudisha kwa Sonara.
Mwaka mzima?
Sio mwaka actually, alafu umesema mwaka jana, lakini ni Valentine ya mwaka huu.
Yeah, ni mwaka huu, yeah.
Yeah, kwa sasa baada ya hapo mazoezi ya kurudisha kwa Sonara au mazoezi mengine yote ambayo yameendelea yalikuwa sio mazoezi tena ya kuyaweka public. Yeah, kwa
Yeah. Taarifa zikaja kwamba ulifanya ile tukio, yes, ilikuwa ni tukio jema la kuonyesha kwamba namna gani ambavyo unamthamini huyu mwanamke. Lakini pia hawakushirikishwa ndugu zake, ndio sababu ya Jesse kutokuvaa pete hiyo.
hata ndugu zangu hawakushirikishwa na hakuna mtu yeyote ambaye alishirikishwa. As ulivyoona siku ile, yeye mwenyewe hakushirikishwa Jesse.
Ilikuwa ni surprise. Yeah.
Yeah, kwa hatuwezi kusema labda kuna ndugu alicomplain kwamba hawakushirikishwa. Hamna huyo mtu ambaye alicomplain kwa sababu hakuna aloandaliwa, hata muhusika hakuandaliwa.
Hata mhusika kwamba.
Hata muhusika hakuandaliwa, na ndio maana pia kwa sababu hakuandaliwa hata ile size ilikuwa kidogo, ilikuwa ni haijamfiti.
Jesse, nirejee kwako.
Mm.
Ndio sababu ambazo amezisema Papa, ndizo hizo.
Yeah.
Real kwenye maisha ya kawaida.
Yeah.
Jicho langu linaambia Jesse anakudanganya, na jicho langu pia upande wa Papa anasema kwamba Papa ni bingwa kabisa wa uongo. Lakini taarifa nizo zinginezo, baada ya ile pete kuvalishwa, ni kwamba inaonekana kama mlikuwa pamoja kama familia, mlikuwa mnakaa pamoja, lakini baada ya hapo, baada ya pete kuvalishwa kwa miezi kadhaa, Jesse ukaondoka, mkawa mwishi wote.
Nani kasema?
Nani kasema?
Mm. Eh,
Ni swali, jibu ndio au hapana?
kwamba nikaondoka tukawa tuishi wote.
Yeah, yani kwamba sasa hivi Jesse anakaa peke yake, Papa anakaa peke yake. Na inawezekana ndio tangu kwenye pete.
Mimi nilikuwa nyumbani of course.
Upo wapi?
Nilikuwa nyumbani.
Unaishi nyumbani kwenu?
Nilikuwa niko nyumbani by the time. Yeah.
Kwa kipindi hicho, kwa kipindi hiki?
Kwa kipindi hiki pia.
Kwa kipindi nasikia biashara yako ya nguo inaenda sawa, kwa umefanikiwa kupanga, ni kweli? Sio mbaya, ni mafanikio.
Ni kweli.
Ni kweli. Papa, unajua Jesse kwamba amepanga?
Ya, mimi Ngela inabidi ujue, mimi nisijue seriously.
Ah, basi poa, unajua anakokaa?
Jesse unajua ni family kabisa. Kwa hiyo mimi kujua anapokaa Jesse inawezekana naweza nikawa wa kwanza kujua kuliko hata inawezekana hata ndugu zake wa karibu, kwa sababu kuna mambo mengi, kuna kuumwa, kuna kufanyaje, yani kuna vitu vingi, na inawezekana mimi najua yani sababu ya yeye kupanga, lakini pia kwa sababu nimeshakuwa mimi ni mtu ambaye niko karibu zaidi na yeye, kwa hiyo inawezekana nikawa najua baadhi ya vitu, inawezekana akawa comfortable kunishirikisha kuliko hata kuwashirikisha labda ndugu.
Yeah.
Yeah, kwa naweza nikawa najua sababu kwa nini anapanga, lakini pia mimi kupajua kwa Jesse inawezekana napajua kabla hata yeye hajapanga, yani kwamba mpango kwamba sasa inabidi apange au inabidi afanyaje kwa sababu 1 2 3.
Alikushirikisha.
Yani ni rahisi mimi kujua au kushirikishwa kwa namna moja au nyingine kwa sababu kuna vitu vingi. Kwa sometimes huyu ni binadamu, anaweza dharura akaumwa.
Mm.
Ya, na hamna mtu inawezekana anajua hali yake inaendeleaje au anamjulia hali kwa vitu kama hivyo ni.
Mm. Yeah. Jesse ni bingwa maamuzi. Ni bingwa maamuzi na ameshafanya maamuzi kadha wa kadha, au sio? Hususan katika upande wa mahusiano yao. Jesse, kwa nini mara kwanza unachukua uamuzi wa kwenda kupanga labda ama kwenda kwenu hukumshirikisha huyu? Ilikuwa kama ajali tu, ni kwamba alikukosea?
Hapana, nilimshirikisha.
Ngela, naweza nikaingilia hili swala?
Naomba niingie, inawezekana mimi naingia sana mambo ya ndani.
Ya,
Meneja anakuja.
mimi ni miongoni mwa watu wanaolijua.
Mwana na ni moja kati ya watu wana familia.
Yeah, of course. Ya, hapo sasa ndio niambie nasikika?
Kama mic ipo on. Unasikika vyema kabisa na kupata.
Ah, okay. Sawa. Hizo scenarios zilitokea Jessica kwenda kwa Papa na Jessica kuondoka, na zilikuwa zinasababishwa na mambo mengi, kwa sababu kiutaratibu tulifanya mambo kisela au kizungu, kuvalishana pete na kwenda kwa binti kwenda kwa bwana bila taratibu za kifamilia zaidi.
Oh yeah. Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa sio busara, ilibidi Jessica arudi nyumbani tukafuate taratibu za kibusara, na hizo taratibu za kibusara tayari zimeisha.
Mm.
Kwa hiyo pale mara ya kwanza watu wanaweza kaona Jessica aliondoka tu, lakini haikuwa utaratibu sahihi, hatukufuata utaratibu sahihi.
Zimemaliza. Mm. Oh yeah.
Kwa baada ya pale tukafuata utaratibu sahihi, Papa akaenda akatoa posa mahali and everything ikawa iko sawa. Kwa hiyo kutoka hapo kwenda mbele tukaamua sasa vitu tuvi disclose, yani kuanzia hapo tuvifunge.
Mm. Mm.
Kama wenyewe wanaendelea iwe wao, kama hawaendelei iwe wao, lakini mambo yasiende public tena.
Mm.
Yani tuliamua tufunge ule ukurasa pale.
Okay. Oh yeah.
Yeah.
Kwa unachojua wewe na wewe pia ni kwamba upo njia panda, hujui wanaendelea ama hawaendelei.
Mimi najua, lakini ndo tuliamua kwa benefit ya pande zote, kwa Papa na kwa Jesse kwenye sanaa.
Mbili. Kwamba wamekubaliana kulea mtoto.
No, yani kwa makubaliano ya kisanaa tumeamua tufunge hiyo mada kwamba Papa au Jesse wako pamoja au hawako pamoja, hatutaki kuliongelea tena kwa faida ya pande zote mbili, ya Jessica na ya Papa.
Yeah. Mm. Nakuelewa. Yeah.
Alafu yani kimasiala tu ni kwamba Jessica ni binti na Papa ni kijana. Kwa hiyo kuna baadhi ya mashabiki wanawapoteza kwa sababu ya kuendelea kuongea mahusiano yao sana.
For real.
Kwa hiyo tunaona kwa sasa tuiache.
Ila nafikiri kuna watu wengi sana ambao wanapenda kuwaona wakiwa pamoja.
Ni kweli, na tumewa entertain kwa muda mrefu, kwa miaka 5 inatosha.
Na inatosha, eh?
Na kwa miaka 5 inatosha.
Inatosha. Kwa miaka 5 inatosha.
Yeah. Na inatosha kwa kuwa entertain wao, na inatosha. Kwa hiyo
Upo comfortable kukaa mbali na Papa?
Kukaa mbali yenye hao.
Yaani kila mmoja anaenda kulala kwenye godoro lake wakati ulizoea kuwa naye karibu.
kwani unajua wakai wote.
Ndio sasa Ngela yuko very sure yani kama ana taarifa zake.
Meneja? Siko sure, siko, lakini kwa taarifa zangu mimi ambazo lazima mimi nilipewa taarifa kwamba nyewe mnakuja kwenye interview nadhani wiki iliyopita kabla tujaanza wiki hii, sijui.
Yeah.
Kwa ni lazima niingie ndani kuweza kujua kwamba nini ambacho kinaendelea kati yenu. Kuna mengine ya kibinadamu ambayo tunayazungumzia, tunakutana nayo huko kwenye pita pita zetu, hatuwezi kuuliza hapa, au sio? Lakini kwenye maisha ya kawaida Dodoma ndogo, si ndio? Tunaelewa nini ambacho kinaendelea. Ndio maana nimekuuliza haya ambayo yapo katika upande wa sanaa tu. Upo comfortable?
Jesse tumeanza naye mahusiano miaka sasa hivi ni mwaka wa 6 tangu tumefahamiana na Jesse.
Mm.
Jesse kapata mtoto akiwa yupo anaishi kwao, au sio bwana? Tulikuwa kwenye mahusiano akiwa yupo kwao.
Mm.
Asilimia ambazo tumeishi wote inawezekana sio maisha marefu kama ambayo kaishi kwao.
Yeah, okay.
Kwa hiyo tumekuwa kwenye mahusiano mpaka anapata mtoto yeye akiwa anaishi kwao. Baadaye mtoto mpaka anakuwa yeye anaishi kwao. Tumekuwa tukiishi kisela, hiyo ambayo ilikuwa inaongelewa kisela kwa muda inawezekana mfupi kuliko ambao muda amespend akiwa kwao. Kwa hiyo kwa mfano sasa hivi akisema yuko comfortable kwenda kulala, inawezekana ikikaa sio kitu kipya, kwa sababu Jesse yeye hakuzaliwa kuwa analala na mimi.
Yeah.
Yaani hata tupo kwenye mahusiano sio tulivyoanza tu tukawa tunalala sisi wawili. Yaani tumekuwa kwenye muda mrefu mpaka anapata ujauzito, anajifungua yeye akiwa yupo nyumbani kwao.
Yeah.
Kwa hiyo sio kitu kipya wala hakiwezi kumpa tabu.
Do you love her?
Of course.
Mpo kwenye mahusiano?
Si ndio hicho Ben na ndugu yetu kasema hapo, inabidi tena kisiwe hivyo.
Baba, katika jina la Yesu.